Halmashauri ya mji wa Handeni ina asilimia 25 tukifanya mapping ya vituo vinavyotaka kutoa huduma za afya, maeneo yanayohitaji kutoa huduma za afya. Kwa hiyo asilimia 25 ya maeneo yale ndio yana vituo vya kutolea huduma za afya, yani technical, wenye utaalamu wa kugusa wagonjwa ni asilimia 49. 63 ni wote, alafu 49 ni wale wenye utaalamu sasa wanaweza kugusa wagonjwa. Kwa hiyo ukitoka kwenye asilimia 25 ya upatikanaji wa vituo unakuja kwenye asilimia 49 katika ile 25 ndio wanaweza kugusa wagonjwa. Kwa utaona kiasi gani watumishi wa halmashauri ya mji wa Handeni wana mzigo mkubwa. Kwanza na mzigo wa kuhudumia wale asilimia 51 wataalamu wasiokuwepo, halafu ana mzigo wa kuhudumia asilimia ile 75 ya maeneo yasiyokuwa na vituo, huyo mtumishi mmoja. Katika kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza vituo 6 vya kutoa huduma za upasuaji na tumewasawaza hawa hawa kwenda kuboresha huduma za upasuaji, na hawa hawa nilionao katika mkoa ambao jumla ya watumishi ni asilimia 43 ya watumishi wenye ujuzi niliowasambaza, hawa hawa ndio wamefanya upasuaji kwa kina mama 8,439 kutoka 7,000. Umeona ongezeko. Kwa hiyo zaidi ya kina mama 1,000 wameweza kupasuliwa kwa kipindi cha mwaka mmoja.